Mambo sasa hivi yanazidi kuwa moto moto, na sasa hivi mtandao wa Instagram umeonekana kuchangamka sana. Wasanii kila kona wamekuwa wakitengeneza matukio na wengine wakiamua kuweza kutengeneza base fulani hivi, yani kwa ajili ya kuweza kupata mashabiki kwa urahisi zaidi. Unajua mtu anapozungumziwa ndivyo anavyozidi kupata mashabiki wengi. Sasa ngoja nikuelezee kitu ambacho kimetokea leo. Ni kwamba mwanamuziki ambaye ametokea katika label ya WCB, amelelewa katika label ya WCB, lakini sasa hivi anaendelea na kazi zake mwenyewe. Anazungumzia Harmonize, wengine wanapenda kumuita Konde. Ni kwamba ameweza kuingia katika trend leo, na kitu ambacho kimeweza kutrend leo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii Insta story ambayo tunaona kama yupo na mdada fulani hivi alafu kama anamkuna nywele. Ni kitu ambacho kimeonekana kwamba kimekuja kuwapa watu wengi butwa kwamba huyu ambaye anaonekana hapa, wengi wameonekana kabisa kama ku connect dot na kusema kwamba huyu inawezekana akawa ni Kajala. Kajala ni mwanadada ambaye kiukweli Harmonize ukiangalia katika profile yake siku chache zilizopita aliweza kumweka Kajala, yani aliweza kumweka Kajala, lakini sasa hivi amebadilisha na kuweza kumweka Angela. Ni kwamba Harmonize tunaona kuna skendo hii ambayo inamzungumzia yeye kwamba anatembea na Kajala, mwanadada huyu anayefanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie. Sasa hivi ni kwamba Harmonize na Kajala inaonekana kabisa kwamba wapo pamoja na mapenzi yanaendelea kama kawaida. Sasa kwa wadaku ambao wanafuatilia issue kama hizi wameweza kutuletea na kuturahisishia na kufahamu kwamba ni kweli Harmonize pamoja na Kajala wanatoka kimahusiano. Sasa mmoja mdau akasema kwamba utani wani imekuwa kweli. Harmonize ameshazoa chombo, wapo zao wanakula bata, aka amzalie mtoto. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba utani umekuwa kweli. Harmonize ashazoa chombo na wapo zao wanakula bata. Maana yake Harmonize pamoja na Kajala wanakula bata. Na hii wala usipate shida kabisa. Ni kwamba ukienda katika Insta story ya Harmonize ameweza kuweka kipande hiki ambapo tunaona anakuna mdada hapo, unaona anamkuna kichwa hapo, hii inaonyesha kabisa kwamba mdada huyo ni Kajala. Unaona? Sasa mashabiki wakaja kucomment na kusema nywele za dola hizo. Mwingine akasema jamani, hicho kichwa cha Harmorapa jamani. Mwingine sasa Paula atamuita baba jeshi kwanza wakishazaa pamoja. Mwingine anasema ukute anayechezewa nywele hivyo ni Ibra. Mwingine anasema huku Paula na Mbosso, huku Hamo na mama mtu. Mwingine anasema hakuna mwanamke wa kumkataa mwanaume dunia hii ya leo. Haya, mwingine akaja kusema kwamba kwa hiyo anapita alikopita majani. Mwingine anasema kwamba kiukweli Harmonize hapana kachemka. Ameshinda kutafuta mademu wa bichi kaenda kutafuta haya bwana. Amesema ila wanawake hawaeleweki. Wanapenda nini kwa wanaume? Wengine mara magari, mara pesa. Yaani kila mtu ana kipenda cha. Angalia post ya mwisho. Haya, mwingine anasema maharage ya Mbeya yanaiva kwa kuni za karatasi tu. Kwanza ningeshangaa sana. Japo kiki yao imebuma kumzima Zuchu, Beyonce wa Afrika ana pepepe tu binti za Wazenji. Haya. Haya, mwingine huyo haya, pesa ndo mpenzi wa Kajala na sio Harmonize. Sijui mmenielewa au niwaeleweshe. Haya, mwingine sema bongo nyoso. Ila penzi lina kaunafiki sana da. Amesema vituko watu wanazomu hadi pilipili. Mwingine sema Makonde mshamba sana. Sasa huyo bibi wa nini? Mwingine sema hebu hii Kajala na miaka mingapi? Mwingine sema hicho kichwa ni cha Harmorapa. Mwingine sema utani, utani, utani bana sio ulani Kalima story. Mwingine sema matunda yanahitajika sana. Haya bwana. Mwingine sema Hamo jifunze kupitia kwa wenzio, usisahau tafuta mwanamke anajielewa kukutoa hapo kusonga mbele. Hao sawa na taulo za hoteli, ukiwa na pesa utazitumia, huna wa nini mjinga ni ushauri. Haya, mtu azalishi ataanzaje kuzaa? Haya, mwingine mzaa mzaa huleta usaa. Haya, mwingine anasema mzaa mzaa huleta usaa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeonekana hapa kuzungumziwa. Mwingine sema karibu. Haya bwana. Haya, Anasema kwamba jamani, nikahisi kimdoli iko anakichezea, kumbe ni kichwa cha mtu ka. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba mtu na mjukuu wake safi. Wasema new couple in town. Na mwingine anasema Kajala amebana mwishowe kaachia mwenye wasanii wa Bongo hatari sana. Na mwingine anasema atakuja akute amewachanganya na mtoto wake. Na anasema msituchanganye hicho kichwa cha Dora. Hicho ni kichwa cha Dora. Na mwingine akasema kwamba dunia inaenda kasi sana. Yeah. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Harmonize ipo na bibi. Wengine wanasema kwamba hizo ni kama taulo za hoteli, vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba kuzaa hapo ngumu mzee small kiboko. Mwingine anasema kwamba kichwa kinachopapaswa kama cha doki. Mwingine anasema shoga. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba Makonde katika ubora wake. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, ngoja niishie hapa. Yape maoni yako, nipe caption hapo chini, unipe huyo anayekunwa kichwa na Harmonize katika hiyo video ambayo unaiona hapo. Je, ni Kajala, Dora, Doki au ni nani? Wengine wanasema kwamba atakuwa ni Ibra, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi na tunaona Kajala ana bleach za namna hiyo, na tunaona Harmonize naye pia ni kama anazikuna kuna za tujajua kwamba ni Kajala mwenyewe au mwingine, maana ameficha sura na hatujajua ni nani ambaye anamfanyia kitu kama hicho katika kichwa chake. So tukutane katika next update, hakikisha una subscribe ili kuwa karibu na update zote ninazodondosha.